You were watching DilungaTV.
Hii hapa ni chemical volcano. Chemical volcano ambayo tunaonesha kwamba ni mchanganyiko wa kemikali tofauti tofauti ambao tunawakilisha kama ile pale volcano ambayo inatokea. Hii humu ndani tushatia hii hapa ambayo tunaita sodium hydrogen carbonate, na tumetia na rangi ya chakula tukuonesha kwamba kama ile rangi ya volcano inavyo erupt. Manake tukishatia sodium hydrogen carbonate rangi ya chakula tunakuja kutia conc sulfuric acid. Naweza mkashika kwa chini kidogo.
Shika chini kidogo.
Nashika kwa chini kidogo.
Majumbani kwetu patikana ni rahisi. Katika indicator, kuna indicator za aina mbili. Kuna litmus paper na pia kuna hii hapa ambayo tumetengeneza na majani na maua. Indicator hii majumbani kwetu inapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo tumia indicator hii.
Hii hapa kinachosababisha itoke kama volcano ambayo nasema kwenye volcano yenyewe ni magma, ni reaction kati ya sodium hydrogen carbonate na hii hapa ni ndimu acetic acid, ambayo ile pale carbon dioxide ndio inasababisha fizzing smell ambayo inakuja kutoka, inakuwa kama mfumo wa magma ambayo inaotoka. Na hii hapa inakuwa, na hapo tunapata maji ya kawaida ambayo ni reaction ambayo ukichanganyisha acid na base unapata maji na kitu kingine. Carbon dioxide inayotoka ndio inasababisha ile pale kama magma inavyoerupt. Kwa umuhimu wa kiapa kitu inasaidia wanafunzi kujua reaction tofauti tofauti kati ya kemikali na effect au athari za acid and base. Pia inasaidia wanafunzi kujifunza. Wanafunzi wanakuwa wanajifunza practically kwa njia ya kuona. Maana mwanafunzi akishaona hivi anakuwa anavutiwa na somo, anakuwa hata nyumbani anaweza kujaribu, na inamsaidia mwanafunzi ahamasike kulisoma hili somo na kujaribu hata nyumbani.
Only on DilungaTV.